Anasikia uzito, anasikia uzito wa kwenda kwa waganga, anasikia uzito, anajisikia uzito kukubeba huko. Kumbe ile maombi uko napiga kule ndio inasababisha awe mzito kukuendea mahali kukutolea sadaka zake ili ukae salama. Ile kuona ule uzito wa kutokwenda huko, na we huku unapata mimba. Kuna watu wengine wametoa mpaka sadaka za mbuzi, wakasema asiwahi dunga mimba. Unajua hivyo? Kuna mwanaume hana uwezo wa kuzaa. Unajua hivyo? Kuna mwanaume hana uwezo wa kupea mtu mimba. Akienda hosi wanamwambia tunaona uko sawa, lakini hana nguvu, hakuna uwezo huo, sababu kuna damu ambayo inamhitaji, kuna damu iko inamzungumzia pahali. Usiwahi zaa, usiwahi zaa, usiwahi zaa, usiwahi zaa, usiwahi tunga mimba, usiwahi tunga mimba. Magonjwa ya kansa. Wewe mnafikiri haya magonjwa ya kansa, mnasikia watu wanagonjeka kansa, ni kansa ya ukweli? Si ya ukweli. Zingine makansa ni maroho za mashetani. Mtu anatolewa sadaka alafu anasukuma kansa. Tunasukuma kansa, nywele zake zote ziishe, vidonda vimojee kwa mwili, vipele vimojee kwa mwili, ateseke, afilisike, akufe, asiishi. Hiyo ni hayo ndio mambo huwa wanayakiri wanapokufanyia ulozi kwenye madhabahu ya waganga. Sema kwa jina la Yesu, kila kauli na kila neno lililotamkwa kwenye madhabahu za uganga ili kwamba mimi niangamie, siku ya leo ninavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Wapendwa, wacha nisome kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Kama uko na Biblia soma kitabu cha Waebrania usikie anachokisema. Watu wanateseka wapendwa. Kuna wakati nahubiri hivi nasikia uchungu, sababu mimi ndio najua watu wanapopokea watu, kuombea watu, kusikiza matatizo ya watu. Kama tunahubiri hivi mpaka unasema pastor anachelewa, ananichelewesha hapa. Ninataka at least ujue jinsi ya kujikwamua katika hizi vitu, sababu mchungaji wako hautakaa naye milele, hata nabii wako hautakaa naye milele, lakini Yesu unaweza kukaa naye milele. Kwa hivyo ukijua jinsi ya kujikwamua kwenye shida hiyo inayokutatiza, utamwendea Bwana Yesu na utamuita na utamwambia Yesu, nirehemu. Uwe kama Bartimayo mwana wa Timayo aliyemuona Yesu na akasikia kwamba Bwana Yesu anapita mahali hapa. Alienda pale akingoja, maana aliposikia sauti alisema leo ni siku yangu. Aliuliza wanaopita, kuna nini? Kuna nini chameni? Wakamwambia Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Bartimayo alijua moyoni mwake ya kwamba leo tatizo langu lazima liniondokee. Hivyo akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu hakusikia, na watu pia wakainuka kumzuia kijana yule, nyamaza, maana ameshapita. Lakini yeye hakunyamaza, aliendelea kuita, Yesu mwana wa Daudi nisaidie, unirehemu. Yesu akasikia, na aliposikia akaamuru kwamba aletwe. Mpendwa, aliulizwa unataka nini Bartimayo? Kuna baadhi ya maandiko tukiyasoma unaweza ukafikiri kwamba ni historia tu, ni historia tu ya Biblia, lakini ni maisha yetu sisi binadamu. Yesu anamuuliza unataka nini? Ni kama leo malaika wa Bwana kutokea kwa ndoto akwambie unataka nini ewe mama, unataka nini ewe mzee, unataka nini kijana, unataka nini mtumishi? Sijui utamwambia Mungu unataka nini.
Lakini Yesu alimwambia Bartimayo, unataka nini? Alisema, mimi sitaki mambo mengine, nataka tu nipate kupona. Haleluya. Alisema, Bwana, nipate tu kupona, kwa sababu alijua tatizo lake ni kukosa kuona. Akasema, Bwana, nipate tu kupona, sababu alijua macho yake yakiona atajua ni wapi atatafutia kazi, akiona atajua ni wapi atatafutia pesa, alijua akiona atajua ni wapi ataenda ili kwamba maisha yake yafaulu na kubadilika. Haleluya. Jifunze kuomba vitu ambavyo vinajaa majibu ya vingine vitu. Haleluya. Jifunze kuombea vitu ambavyo vinabeba majibu ya vingine vitu. Tatizo letu wengi wetu ni kwamba twafungwa na miungu, twafungwa na baadhi ya sadaka tulizotolewa. Unaweza ukasema hapana, mimi sifungwi, lakini nenda uketi fasi moja, chunguza maisha yako, utajua kweli kabisa kuna mahali nafungwa, kuna mahali ninaona kuna pahali haiwezekani nipate kazi nifukuzwange mimi, haiwezekani nipate kazi nisifanye kazi hata miaka 2. Yaani mtu anapata kazi, wengine wanakaa kwa kazi mpaka wanastaafu, yeye hawezi kaa kwa kazi miaka 3, hawezi kaa kazini miaka 2, hawezi kaa kazini mwezi 2, hawezi kaa kazini miezi 6. Hiyo ni nini kama si kifungo? Halafu unarudi unasema mapenzi ya Mungu yafanyike. Si mapenzi ya Mungu, hayo ni ya shetani. Mapenzi ya Mungu imefanyika. Mungu anajua kwa nini nimefukuzwa kazi. Mungu anajua kwa nini maisha yangu iko hivi. Mungu anajua kwa nini mume wangu amenifanyia haya. Hapana, si Mungu anajua, ni shetani anajua. Maana kuna kitu kinafanya kazi in secret in your life. Inabidi ufunguke macho ya kiroho, uone mbali, halafu uende mbele za Bwana umlilie. Afadhali uombe ombi moja miezi 2, lakini uone utofauti katika maisha yako. Haleluya. Afadhali upige magoti usemage tu, Yesu ona hii, Yesu ukoma wangu, Yesu macho yangu, nipe kuona, nipe kuona. Miezi 2, lakini bora nione. Haleluya. Tumetolewa sadaka. Mtu anatolea kanisa sadaka ili kanisa lisiendelee. Wachungaji wa uongo, manabii wa uongo wanaenda pahali wanasema ile kanisa inakuja, nyota yake inaangara, hiyo kanisa inakuja, wacha tukuoneshe. Wanaenda mahali kwenye milima, wanatoa sadaka za mbuzi, wanatoa. Kama mjui makanisa, adui wa kanisa ni kanisa lenzake, mnajua hivyo? Adui wa mchungaji ni mchungaji mwenzake, mnajua hivyo? Adui wa mwimbaji ni mwimbaji mwenzake, mnajua hivyo? Adui wa mwanabiashara ni mwanabiashara mwenzake. Mtu anatoa sadaka kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu likae hivi, yani lisigrow, lisipande, lisiende popote, kanisa likuwe hivi. Simoro inatoa simoro, simoro. Alafu mwe mnang'ang'ana hapa, Baba leta watu, bado hakuna watu. Yesu fanya hivi, haifanyiki. Kumbe kuna sauti inadai pale pale kwenye kichaka, kwenye nyumba za waganga, kwenye nyumba za wafuga majini, kwenye madhabahu za mizimu. Hiyo kanisa, huyo dada, huyo mtumishi, huyo mama asiendelee, asisonge, asifaulu, asikuwe hivi. Yaani inazungumza mabaya. Alafu wewe unaona vitu vyako tu viko vinaenda hivi, vitu vinaenda hivi, mpaka unajiuliza kwani ni shida gani? Mpaka unaanza yaita majaribu. Si majaribu. Kuna mtu amekutolea sadaka pahali. Kuna rafiki yako anayekujua, ndugu yake anayekujua, amekutolea sadaka mahali. Niliwaambia hakuna mganga anachukuanga sadaka za waru. Kila mganga anaombaga kuku, mbuzi, na hiyo mbuzi inachinjwa, hiyo damu inachanganywa, wanaimixi na maneno ya laana juu yako na inafanyika. Ndio unaona watoto wetu wanateseka, dada zetu wanateseka, mama amezaa watoto, binti wanateseka. Kumbe kuna mtu pahali amenua msingi, amejenga msingi wa matatizo ya familia nzima. Mungu atusaidie kanisa.
Kuna mtu pahali amejenga msingi. Unajua hakuna nyumba ina msingi. Mtu anajenga msingi wa tatizo la maisha yako na nyumba yako yote. Mtu tu mmoja anajenga msingi wa tatizo lako. Na ndio maana nilielewa kwa nini Mungu anasema mchawi apigwe mawe wala asiishi, sababu wanatesa watu sana. Waibrania 12:24, nataka nikuoneshe kitu pale. 24 panasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Nisomee pale Mutinda haraka haraka. Waibrania 12 mstari wake wa 24. Yule ambaye amepaona anaweza akapewa mic. Samana wakawiza, lakini pia mnielewe. Roho Yesu amenipa maneno mingi ya kusema na kanisa. Inakataa. Aha. Acha basi mimi nisome. Acha basi mimi nisome Waebrania 12:24 panasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Achia hapo. Na damu, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Katika maandiko haya, ndugu kaka na dada, kuna sauti ya damu mbili. Kuna sauti ya damu ya Yesu na kuna sauti ya damu ya Habili. Sauti ya damu ya Yesu na sauti ya damu ya Habili ziko tofauti. Maana ile sauti ya damu ya Habili inachonganisha, inanena mabaya. Kumbuka ilinena mabaya ya Kaini ya kwamba amenimwaga, ameniua, ameniua, amenimwaga damu yangu, ameniua. Yaani damu ya Kaini, damu ya Habili ilishitaki Kaini mbele za Mungu. Lakini damu ya Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, sema amen.
Amen.
Damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya inanena mema kuliko ile damu ya Habili. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, na hapo ndipo nitamalizia. Nitaenda part 2 wakati mwingine, Mungu akinipa nafasi. Wapendwa, kuna damu mbinguni ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa huru. Sema kuwa huru na nguvu za giza.
Kuwa huru
Haleluya!
Amen.
Yaani kuwa huru na nguvu za giza, kuwa huru na utumwa wa shetani, kuwa huru na utumwa wa majini, kuwa huru na utumwa wa mizimu, kuwa huru na makusudi yote ya ulimwengu wa giza. Haleluya!
Amen.
Iko damu ya Kristo Yesu iliyomwagika ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa huru. Najua ziko sadaka nyingi ambazo zinatolewa ili kwamba sisi tuangamie. Mtu anapoendea kwa mganga anatoa sadaka shilingi 7,000. Anakuua, anakuangamiza na shilingi 7,000. Anaangamiza ndoa yako na kuku ya shilingi 2,000. Anaangamiza ndoa yako na mbuzi ya shilingi 3,000. Anaangamiza familia yako yote na shilingi 10,000. Mganga anachukua, yeye hajali, yeye kazi yake ni apate akule, kisha anaachilia majini kwa mtu, anaachilia mizimu, anaachilia mapepo, ndio yanaishi kuangamiza watu. Watu maisha yao hayasongi. Unapata vitu vyako vyote ambavyo unavifanya havisongi. Unapata watoto wako shida, unapata mke wako shida, unapata mume wako shida, unajipata kuna marumbano ya hapa na pale, mpaka unajiuliza ni nini. Hata unajirudi wakati mwingine unajiuliza ni nini hii nafanyaga kwa bibi yangu, haya mambo nafanyaga mke wangu, huyu ni mimi kweli ama ni mwingine mtu? Wakati mwingine unarudi unajiuliza haya mambo nafanyaga mzee wangu ni mimi ama ni mwingine mtu? Kumbe kuna sadaka inazungumza mabaya. Iko sauti ya sadaka pahali ilimwagwa juu ya milima, wakaimwaga juu ya vichaka, kwenye vichaka, kwenye njia panda, zingine wanazibeba kwenye mito, wanatafuta mali maji inateremka, wanaenda hapo.
Wanaevokia vitu, wanaevoketi vitu, wanataka kuhamura, wanaevokea vitu, wanaevoketi vitu, wanaita vitu, halafu wanachinja kuku kwenye mto wa maji ili maisha ya mtu yaangamie. Wanasema akufe na magonjwa. Sauti inasema akufe na magonjwa, magonjwa ya kansa imfuate, magonjwa laana zimfuate, shida zimfuate, pesa asiwahi kugusa, na akigusa isimsaidie. Yaani wanakiri vitu vigumu vigumu. Watesi wako mpendwa wakusamehe, hawana huruma na wewe. Ndio maana lazima ujifunze uweza wa damu ya Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Waebrania kwamba na damu ya Yesu, mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya nani? Ya Habili. Kuna damu inanena mema kuliko ile damu iliyomwagwa juu ya miamba, iliyomwagwa juu ya vichaka, iliyomwagwa juu ya mito, iliyomwagwa juu ya mawe. Kuna ingine damu inasema mazuri. Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, damu yako inenayo mema iniguse na inifungue kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, damu yako inayo iniguse Jina la Yesu.
Sijui kama unaongea kwa imani. Sema Bwana Yesu, nafungua watoto wangu waliotolewa sadaka za kutolewa damu, wakatoa sadaka za damu.
Bwana Yesu, nafungua watoto wangu kutolewa sadaka kutolewa damu, sadaka za damu.
Hebu inuka kwa miguu yako pale. Hakuna mtu anafanyaga vita na keti. Ndio maana uko nazungumza na sauti ambayo ungelijua ni vitu gani uko naviona kwenye roho napohubiri saa hizi. Unajua ninaona nini? Niko naongea mimi namuona tembo mkubwa anakuja kwenye niko, sijui maana yake nini. Tembo inatafsiri nini? Mnajua tembo? Elephant. Ule mnyama mdomo refu. Ndovu. Ndovu. Naona anakuja, alikuwa anakuja hivi. Nikasema kwa jina la Yesu, hilo ni nini tena niko naona? Sema Yesu. Uko tayari? Wangapi wako tayari kukombolewa? Kama uko tayari kukombolewa, sema amen. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninakuomba Bwana, kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya agano jipya, ninasimama hapa leo kinyume na kila sadaka zilizotolewa kinyume na nyumba yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na kazi zangu, kinyume na maendeleo yangu, kwa damu ya Yesu, achilia, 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 achilia kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana. Kila sauti inayonena mabaya kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya mume wangu, au ndoa yangu, au mtoto wangu, au biashara yangu, au future yangu, katika siku ya leo ninainyamazisha hiyo sauti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Sema hivi, Baba, Baba, majina yangu ninayaondoa. Ona, omba haya maombi kwa imani, kwa sababu hizi vitu ziko zinafanyika. Majina yangu ninayaondoa kwenye madhabahu ya uganga, mahali pale palipotolewa sadaka ya damu, palitolewa sadaka ya damu, jina langu wakalikiri pale, watoto wangu pale, biashara zangu pale, ndoa yangu pale, maisha yangu yote pale. Siku ya leo ninajidisconnect kwa jina la Yesu, Sufuria, iwe kwenye vichupa, iwe kila pahali pale, kwenye vichaka, kwenye mawe na kwenye mito, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niondolewe hapo, niondolewe hapo, niondolewe hapo, niondolewe hapo, niondolewe hapo, kwa damu ya Yesu. Korabasha. Omba Mungu, endelea kuomba Mungu. Asante Yesu. Omba Mungu. Yes. Anointing yako katika siku ya leo. Haya maneno jitoe pale katika jina la Yesu aliye hai. Watoto wako, masomo watoto wako, ndoa za watoto wetu kwa jina la Yesu, familia zetu, future zetu, future zetu, future zetu, future yangu, future ya kanisa, future yangu, future ya kanisa, na disconnect na madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, bashakatelebo korimashakatelebo fire orimakoria masheketelebo babasha. Naachilia moto, naachilia moto, ukakayushe kila sadaka zilizotolewa, sadaka za kuku, sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi, sadaka za kondoo, katika jina la Yesu, sadaka za njiwa, katika jina la Yesu, damu ikamwagwa, damu ikamwagwa, damu ikamwagwa kwa jina la Yesu. Bashakatelebo shinda. Kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya kanisa, kila damu iliyomwagwa kwa ajili ya kanisa lisiendelee. Wako watu kama hao, manabii wa uongo, mabishopu wa uongo na wachungaji wa uongo wanaopiga vita kanisa, wanatoa mpaka sadaka, sadaka za mbuzi na kuku, wakisema ile kanisa isiendelee, wakisema ile kanisa isipenye, wakisema ule mchungaji asiendelee. Kwa jina la Yesu sitakufa, nitaishi. Kanisa litakufa, litaishi. Madhabahu itaishi, itapenya na kuendelea, itagrow na kuwa kubwa katika jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ina sauti kuliko sauti ya radi. Damu ya Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya Yesu mjumbe wa agano jipya. Naandika damu ya Yesu kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa nyumba yangu, kwa ndoa yangu, kwa maisha yangu, kwa future yangu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, na unaweza mambo yote. Damu yako inaweza, Bwana wa majeshi. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru na Yesu aliye hai. Watu erepesheketelia makuri ya mosha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila sadaka zinazozungumza, kila sadaka zinazonena, hiyo damu iliyomwagwa kwenye vichaka, ikamwagwa kwenye mawe, ikamwagwa kwenye mto, ikamwagwa kila pahali, ikazungumza kwa ajili ya mama, watoto wake na future yake, future ya watoto wake. Hiyo sauti inayozungumza mabaya na inyamazisha kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu. Hiyo sauti inanyamazisha sauti ya adui, hiyo sauti ya adui, hiyo sauti ya adui, hiyo sauti ya watesi wangu, watesi wangu, watesi wangu, chomeka, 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 chomeka kwa jina la Yesu. Kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninajidisconnect, ninajikwamua leo, ninajiponya nafsi yangu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanisa lidisconnect na madhabahu za uganga. Wachawi wafunga majini, wafunga majini, Shanda, unaweza Yesu aliye hai. Yesu, fungua kanisa hili. Yesu, fungua huyo mama, fungua huyo dada, fungua huyo kijana kwa jina la Yesu aliye hai. Tumetambua ya kwamba wako waliotutolea sadaka, wakatutolea kafara za damu, wakatutolea kafara za damu. Yawezekane sadaka za wanadamu, yawezekane kafara za wanyama, yawezekane sadaka za kuku, kafara za mbuzi na ng'ombe. Sadaka zao usizikubali, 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 usizikubali sadaka zao, usipige marufuku kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi, uko hapa Bwana wa mabwana kufungua mioyo ya watu. Uko hapa Yesu Kristo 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 kufungua mioyo ya watu. Katika jina la Yesu aliye hai, umudisconnect. Muondolee kwenye madhabahu yale. Inamuondoa kwenye madhabahu yale. Inamuondoa kwenye madhabahu ya uganga, kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye madhabahu ya uchawi, kwenye madhabahu ya ushirikina. Inamuondoa pale kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai, inamuondoa kwenye madhabahu ya ushirikina, kwenye madhabahu ya uchawi, kwenye madhabahu ya waganga, kwenye madhabahu za waganga kutoka mahali mbalimbali, iwe Kenya, iwe Tanzania, iwe Rwanda, iwe Burundi, iwe Kongo, kila madhabahu ambayo majina yake yamenenwa pale, iwe kwenye bahari, iwe kwenye maji, iwe kila mahali pale, kwenye miti au chini ya miti au chini ya miti, katika jina la Yesu, kwenye mawe makubwa makubwa na madogo madogo, mahali pale popote ambapo wamelikiri jina lake, wakakiri future yake ili kwamba teseke, wakatoa mpaka ile sadaka. Kwa jina la Yesu nimeharibu, kwa jina la Yesu nimeteketeza, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi, naomba neema yako na uweza wako Bwana, wacha vikatembee katika jina la Yesu. Ora masheketeleboshanda here baba baba bashanda ereketele baba baba shikayanda. Omba Mungu usichoke. Leo ni siku yako, umepewa bonus na Bwana leo. Leo ni siku yako, asema Bwana. Leo ni siku ya ukombozi, asema Yesu. Leo ni siku ya ukombozi, asema Bwana. Leo ni siku ya ukombozi, asema Roho. Leo ni siku ya urejesho, asema Roho. Leo ni siku yako ya urejesho. Urejesho wako ndio huyo, urejesho wako ndio huyo. Umekumbukwa leo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu, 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 damu. Nakiri damu ya Yesu kwa watoto wangu, nakiri damu ya Yesu kwa mke wangu, nakiri damu ya Yesu kwa wito wangu, nakiri damu ya Yesu kwa huduma yangu, nakiri damu ya Yesu kwa maisha yangu, nakiri damu ya Yesu kwa future yangu, nakiri damu ya Yesu in my future, nakiri damu ya Yesu in my future, in my future, in my future, in my future, in my future. Oh, Ramashanda. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Oh, blood, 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 blood of Jesus, blood of Holy Ghost, blood, blood. Inaita damu, naita damu, naita damu. Inene mema katika ya madhabahu, inene mema katika hili kanisa, inene mema katika hii nyumba, inene mema kwa majengo ya hii nyumba, inene mema kwa maendeleo ya hili kanisa, inene mema Bwana kwa kupenya kwa madhabahu hayo. Elebebebesheketere makuri ya mosha. Hey, Bwana wa majeshi, kila sadaka zilizotolewa na manabii wa uongo ninazikasa katika jina la Yesu aliye hai. Kila sadaka zilizotolewa na manabii wa uongo ninazikatilia mbali, nazigongelea mbali. Sadaka za kijini, sadaka za kipepo ninaziongelea mbali, ninazikatilia mbali kwa jina la Yesu. Eremashakatelema. Fire, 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 fire! Ule ugonjwa ambao erebesheketeriamaka era makuria masheketereboshanda noni mashekete tera makure Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kele mama mashida na kweli ya mosha. Kwa jina la Yesu nasema kila madhabahu na kila damu iliyoko pale, kwa jina la Yesu, kinyume naye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema hapa leo. Damu ya Yesu inene mema katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema katika jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu inene mema kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema kwa jina la Yesu. Navunja kila madhabahu na kila sadaka zilizotolewa na kila sauti inayonena kinyume. Leo, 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 leo ni siku yenu. Achilia maisha yao watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana wa majeshi. Asante Bwana wa majeshi. Asante Bwana wa majeshi. Asante Bwana wa majeshi. Hey, Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Gusa watu wa Mungu. Gusa watu wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Onekana Yesu Kristo, ujidhihirishe mahali hapa Bwana. Damu ya Yesu iliyo na sauti kuliko sauti ya radi, kuliko sauti ya sadaka zao, kwa jina la Yesu siku ya leo. Hey, Yesu Bwana,
Wewe tu, wewe tu,
katika jina la Yesu Kristo, ninataka ufungulishe uchumi wako. Fungulisha uchumi. Fungulisha uchumi.
wewe tu.
Kuna watu ambao uchumi wao umeshikwa mateka. Siku ya leo, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kinachoshika uchumi wangu leo niachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu inene mema katika uchumi wangu, katika uchumi wangu leo, kesho, mwaka huu, mwaka kesho, kwa jina la Yesu najiombea neema na baraka. Nimejiombea neema na baraka kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwenye future yangu natangaza baraka. Leo yangu natangaza baraka kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana umenitendea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana wa majeshi. Sikiza nikwambie, Yesu Kristo tunayemuita anaweza mambo yote. Amepewa jina kuu lipitayo majina yote. Yesu amepewa jina kuu lipitalo kila jina. Kwa hivyo ukiita hilo jina na watu wanayakiri leo, jua kwamba yako yanafanyika. Haleluya. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu asifiwe sana. Huyo Yesu Kristo, ukienda kwa simba, ukienda kwa wanyama, yeye Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Ukienda kwa wanyama, Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Na ukienda kwa mikate, yeye ni mkate wa uzima. Na ukienda kwa maji, yeye ni maji yaliyo hai. Haleluya. Ukienda kwa majiwe au kwa mawe, yeye ni jiwe kuu la pembeni. Ukienda kwa mizabibu, yeye ni mzabibu wa kweli. Na ukienda kwa wazee, yeye ni mzee wa siku. Hakufi, hazeeki, ni wa milele na hata milele na milele. Haleluya. Imeandikwa ya kwamba kwa jina lake tumepata kupona, kwa kupigwa kwake tumepata kupona, na kwa jina hilo tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kila uwezo wote wa shetani. Haleluya. Tunamupa Yesu makofi mazuri, anastahili heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inua mikono yako juu. Haleluya. Ninaona ushuhuda, asema Bwana. Ninauona ushuhuda katika hili kanisa, asema Bwana. Farijika ewe uliae, farijika ewe uliye na shida, Maana wewe ni binti Sayuni, naye Bwana amekukumbuka siku ya leo, asema Bwana. Pokea kufutwa majonzi, pokea urejesho, pokea amani na uponyaji. Wewe uliyedhulumiwa na kuonewa, yatosha. Bwana asema yatosha. Tazama unafutwa machozi, na tazama kinywa chako kinapewa ushuhuda mpya, asema Bwana. Kazi ya mikono, tazama umepewa tena mikononi mwako, asema Bwana. Ndoa ndiyo hii umepewa tena, asema Jehova. Na tazama Bwana analeta waume ili wewe akuchagulie mmoja, nawe Kristo amekukumbuka. Utashuhudia harusi yako, mataifa wakiona na watashangaa. Nyamaza, acha kulia. Mkumbuke Bwana Mungu aliyoyatenda mbele yako mwaka 2021. Kumbuka yale Mungu aliyatenda mbele yako mwaka 2020. Kumbuka yale Bwana Mungu alitenda mbele yako mwaka 2019. Yakupe imani ya kwamba Bwana Mungu wako hajakuacha wala hajakusahau. Ninaona watu ambao Bwana anawainua kutoka mavumbini siku ya leo na kuwaketisha na wenye heshima. Utaketi na wenye heshima, asema Bwana. Utaketi na wenye heshima, asema Bwana. Utaketi kwenye kiti cha ofisi, asema Bwana. Utaketi mahali pa heshima, asema Roho wa Yesu. Nawe Bwana ataujenga ushuhuda mpya maishani mwako, hata wewe mwenyewe hautasadiki wala hutaamini, lakini Bwana atatenda na ametenda. Watoto wako ninyi mnaosomesha, hii sauti isikilizayo ishukayo kutoka mbinguni, watoto wenu watasoma na school fees mutapata, asema Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Ora shandele kote ile masha. Watoto wako watasoma. Ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa kilio, maana saa ya Mungu imefika. Na school fees pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe uliye na mpango wa kujenga ile nyumba na ulikuwa umeanza lakini baadaye ukasimamisha, leo Bwana Mungu asema anza tena, kwa sababu sasa ule uoga na kile unachokiogopa kimeondolewa mbele yako. Bwana Yesu. Ondoa shaka, ondoa uoga, kwa sababu kile ambacho ulichokiogopa hata ukasimamisha kuendelesha ujenzi, Bwana ameondoa, na sasa mambo yote yamekuwa shwari. Amka, simama, ukaanze, ukamalizie kile ulichokianza. Na baadhi ya pesa ya kumalizia pokea kwa jina la Yesu. Wewe uliye na mradi ule wa kuweza kusapoti madhabahu ya Bwana, hasheketere mashanga labasa, pokea haja ya moyo wako ili utimize kile ambacho unakinia, kile ambacho umekiongea kwa siri ndani ya moyo wako. Bwana zungumza nawe ya kwamba pokea, pokea hiyo baraka, pokea mafanikio, pokea pesa na mali, maana umekuwa na moyo wa kumfanyia Mungu kazi. Pokea.
Ameamrisha heshima maishani mwako. Hutakosa chakula kwa nyumba yako, hutafungiwa nyumba, wala aibu haitatajwa maishani mwako, asema Roho Bwana. Oh, orasha. Asante Yesu. Nawe uliyeumwa kwa muda mrefu chini ya tumbo hapo, umeteseka, Bwana sema pokea uponyaji. Hey Baba, asante Mungu, pokea uponyaji, uponyaji. Kuanzia leo umepona, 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 umepona. Nawe ambaye umeikosa ile amani wiki nzima, uko hapa toka pale asubuhi uliinua ombi ukasema, Bwana ikumbuke ndoa yangu. Mungu amesema pokea ushindi katika ile nyumba. Oh Yesu. Na baadhi ya wengi kati yenu Mungu amewatetea katika vita vyao vya kiroho. Baadhi ya wengi wenu Mungu amewashindania na Mungu amewabariki. Sema Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Yes Jesus. Naye Bwana Mungu asema kwa habari ya hili kanisa, endeleeni kuomba wala msichoke kuomba, kwa sababu yale ambayo Bwana Mungu anakuja kuyatenda ni mambo ya ajabu. Mbingu zinatangaza masikioni mwangu ya kwamba tazama, siku zinakuja, sema Bwana, ambako watu watatamani kuitanishwa kwa jina hili la kanisa, mahali ambapo watu watajivunia kuitwa watoto wa Mungu ndani ya Imo Full Church. Ora shandalabo. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, ameyapiga muhuri na mtayaona kwa macho yenu, mtayasikia kwa masikio yenu, asema Bwana. Kazeni maombi, mtafuteni Bwana, kimbieni dhambi, kesheni, ombeni, maana yale anayokuja kuyatenda ni mambo ya ajabu. Nami Bwana nakuja kuwajengea kanisa. Tazama, wafadhili wanakuja, wanakuja wafadhili. Bwana anabariki watu mahali hapa ili wayafadhili madhabahu, wasapoti madhabahu. Bwana amefadhili watu hapa, amewafanya huduma hiyo ya ufadhili, na wengine wafadhili wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, na nyumba hii itajengwa, asema Bwana. Hera shanda. Na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa utukufu wa ajabu kuliko utukufu wa mwanzo wake, asema Bwana. Pokeeni kujaa tena, pokeeni wageni kwa wingi katika ya madhabahu, pokeeni wageni kwa wingi katika hii nyumba, pokeeni wageni kwa wingi katika ya madhabahu. Na ushuhuda wa kanisa hili umefika mbali, asema Bwana. Mumebarikiwa, asema Bwana, maana mumeulinda ushuhuda wa madhabahu, mumelinda ushuhuda wa kanisa, mumelinda ushuhuda wa Kristo, na ndani yenu mumelinda ushuhuda wa Jehova. Bwana sema, pokea ni baraka, ushindi, mafanikio yawe juu yenu, asemaye ni Bwana wa majeshi. Mwambieni yule mama akawa mwenye kukesha na kuomba sana, kwa sababu ninaona pale kwenye ulimwengu wa rohoni liko jambo limeinuliwa kuzimu likimdai. Mwambieni adumu kukesha, mwambieni amtafute Bwana Mungu kwa nguvu zake zote, Na kwa moyo wake wote. Huyu ni nani? Bwana sema Mama Precious. Ramashiketele boshanda. Mwambieni ashike kikingi cha msalaba wa Kristo, akae pale, naye Yesu atamshindania. Ujumbe ni wa Murie. Ora mashanda labo. Bwana Mungu yupo pamoja naye, lakini mwambie akae msalabani na ashike kikingi cha msalaba wa Kristo. Bila hivyo, zipo nyakati zenye giza ambazo yule mwovu ameziumba, amecreate, lakini atakapoomba na kusimama imara, Bwana Mungu nitamtengenezea njia. Ora shanda la bosa. Narudi asema Bwana, mwambieni ashike kikingi cha msalaba wa Kristo, ashike kikingi cha msalaba wa Kristo, wala sitoke hapo msalabani mwa Bwana. Ora bashanda la bosa kayatele mashanda la bosa. Maana ukombozi wake wapatikana hapo, ushindi wake, utetezi wake wapatikana hapo hapo msalabani. Yuko wapi? Wakati mwingine mbingu za mtafuta msalabani, lakini hapatikani. Shanda la basa. Hapatikani. Mbingu zinamwita, yuko wapi? Mwambieni basi arejee msalabani, arejee msalabani, ashike kikingi cha msalaba wa Kristo, maana hapo ndipo palipo mshindi wake, msaada wake, sema Bwana. Ora mashanda. Yangine mengi nitasema naye mimi Mungu mwenyewe, nitajifunua kwake kwa ndoto na maono, nikimfunulia mambo makuu yaliyo sirini na gizani, atayatambua mwenyewe kwa ndoto zake, maana Bwana nitasema naye. Iwendapo atakuwa pale msalabani, nitasema naye. Mumwambie akautengeneze muda wake mwafaka na Mungu wa kumtafuta Mungu. Hema shatelemo ishakatele mama shida kabasa. Asante Mungu, asante Bwana wa majeshi. Mikono yetu tumeinua juu. Unatujua, unatutambua, wala ulisema hautatupungukia, hautatuacha. Ni ahadi umetuahidi kwenye maandiko ya kwamba hautatuacha, hautatupungukia. Ukasema, tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Oh yes. We need you Jesus. Tunakutaka Bwana, utawale maisha yetu, ufunike maisha yetu, ubariki maisha yetu, inua maisha yetu, bariki maisha yetu, takasa maisha yetu, endeleza maisha yetu, sapoti maisha yetu, ponya maisha yetu, kubali maisha yetu, neema yako iwe juu yetu, fadhili zako zitufuate, wema wako utufuate kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila saa, kila sekunde, kila dakika na kila mwaka na kila miaka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, neema yako ifunike ya madhabahu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawe katika ya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za Roho Mtakatifu zikawe katika ya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ili wote wanaokuja hapa Wauone utukufu wako, wapone magonjwa, watakaswe, wasafishwe, wachukuliwe mizigo mizito na wafariji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, wewe Bwana pamoja nasi, Emmanuel. Asante Bwana, maana uko pamoja nasi. Tunakushukuru, tunasema asante Baba. Naombea wote waliovumilia mpaka mwisho. Kama kuhani wako Mungu, nimewabariki waliovumilia mpaka mwisho, maana imeandikwa ya kwamba heri mwanzo kuliko mwisho, heri mwisho kuliko mwanzo. E Bwana wa majeshi, bariki udada amevumilia mpaka mwisho wa ibada. Hakika Mungu kabadilisha historia na maisha yake. Anointing hii ambayo ametoka nayo hapa ikazae matunda kwa kila aligusalo na kila alifanyalo. Ikiwa ana kibanda, bariki kibanda. Ikiwa ameajiriwa au kujiajiri, mubariki, msapoti, mwinue kwa jina la Yesu. Watu wako Bwana wakajawe na ushuhuda katika ya madhabahu mbele zako Yesu Kristo. Asante Mungu, tunaibariki nchi ya Kenya, nimebariki mji wa Nairobi. Simama upande wetu sote, maana tunaishi kwenye mchanga wa Kenya, kwenye ardhi ya Kenya. Mungu ibariki ardhi ya Kenya. Mungu bariki Kenya, ibariki nchi na bariki wananchi wake, bariki viongozi wao, bariki viongozi wake Kenya na ubariki wananchi wake Kenya. Bariki resources zote za mali na utajiri Kenya kwa jina la Yesu Kristo, ili watoto wa Mungu wasihangaike, bali wapate chakula na mkate wa kila siku kwa jina la Yesu, wakakule na kusaza, wakakule na kujiwekea kwa jina la Yesu, wakakule na kusave kwa jina la Yesu. Bwana, anointing hii ikatembee katika maisha ya watu wako. Asante Bwana, waponyaji na waponye kati yetu, ili watu wako warejee na furaha, wakiwa na shangwe na kurukaruka, na furaha ya Roho Mtakatifu ipenye ndani mwetu kila umoja, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba kwa Yesu Kristo na tumeamini, tuseme amina, amina.